Kilicho chini duniani wala kilicho majini, chini majini, Chini ya dunia.
Wala kilicho majini, chini majini, chini ya dunia.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi. Leo nataka wanaoabudu miungu waache.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wametengeneza tu miungu, wanatengeneza, wanatembea naye. Ukifika kwa hekalu unakatazama kale kapicha, unaenda kukaabudu. Huyo ni Mungu kweli?
La.
Ah, kwenda huyo ni Mungu?
La.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mahali ambapo ninafika naishi roho yangu inahisi uchungu. Haleluya.
Amen.
Nilipata watu wakiabudu miungu nikawaambia, huu si Mungu mnayemwabudu. Haleluya.
Amen.
Kila wakati watu wametengeneza tumichongo, wanaenda kuinamia, wanaenda kuiabudu, na si Mungu aliye na uwezo wa kunena. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo nawapatia kuonwa siku ya leo.
Amen.
Usiabudu miungu ya kuchonga.
Amen.
Maandiko yasema usifananishe na vitu vilio chini ya maji wala vilio nchi kavu. Haleluya.
Amen.
Miungu ambaye ni ya kuchonga, watu wanaiabudu.
Amen.
Kuna wengine wanatengeneza miungu ya ndama na bado wanaiabudu na ni miungu yao. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Usiabudu miungu yoyote ya kuchonga. Maandiko yasema wala usifananishe na kitu chochote. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza kuta mtu amechonga kwa mfano kama hii mbao na amekaeka hapo mbele na amekafanya Mungu anainamia, anakainamia, kanaongea haka kana sauti.
La.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikaambia kakubariki, katakubariki.
La.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usijitengenezea miungu mingine ila Mungu peke yake aliye juu mbinguni. Tuendelee.
Mstari wa 5.
Haleluya.
Amen.
Hey,
Usivisujudie
usijivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa nyinyi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu,
atawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, wanichukiao.
Sema amen.
Amen.
Hii ndio kazi Mungu anakuja kuifanya. Haleluya.
Amen.
Atafuatilisha kizazi cha tatu. Haleluya.
Amen.
Hiyo itakuwa ni laana inakuja kuwapata kwa sababu ya kutokuabudu Mungu wa ukweli. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baba zenu waliabudu miungu ya sanamu, wewe uko hapa hautaiabudu tena.
Amen.
Ina maana tuwatenganishe walioabudu miungu ya sanamu na watoto wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jitenganishe na miungu ya baba zako. Jitenganishe na miungu ya mama. Miungu ambaye aliyeitumikia.
Amen.
Ondoka kwake.
Amen.
Na utakapoondoka, watoto wako watabarikiwa.
Amen.
Watoto wako watainuliwa.
Amen.
Watoto wako wataabudu Bwana.
Amen.
Jiondoe kwa miungu. Mwambie aliye karibu nawe, jiondoe.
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 Unene, mwambie jiondoe.
Jiondoe.
Haleluya.
Amen.
Tokeni kwa miungu ya kusonga. Miungu sanamu si Mungu. Wacheni na miungu ya sanamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacheni kuitumikia. Watu waambiwe waache.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaotembea kwa kuinamia wanaiabudu tayari na iongei. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si afadhali hata mtu basi angesimama hapo kila siku unaenda kumwabudu, maana ataongea baraka zikuwe juu yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akiwa mtu unajua akikuja pastor, nakuambia mpokea hiyo. Haleluya.
Amen.
Maana yeye ni mtu atanena kuliko kwenda kutengenezewa sanamu na uinainamia. Kama watu waache.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata marafiki zenu wafundisheni kutoinamia miungu. Wengine tunabebeshwa kanakuwa kamungu kakutembea nako ukikaabudu. Haleluya. Hautazami Mungu aliye juu, ni yako kamungu. Haleluya.
Amen.
Kuna kabeba, huenda kako kwa mkono.
Amen, haleluya. Kako sawa, unatembea nako unakaabudu.
Amen.
Hiyo ni Mungu kweli? Asema ishindwe, sema ishindwe.
Ishindwe. Ishindwe.
Haleluya!
Amen.
Tuabudu Baba aliye wa kweli, Baba wa uzima, Baba atakaye kulipatia urithi.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Aliye na uwezo na usemi.
Amen.
Ondokeni kwa miungu.
Amen.
Ukiona wakiinamia wewe pita, ala. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akikuja tu mnatembea na yeye aanze kuinamia, mwambie oh, sawa, asanti, hivyo mnaendeleanga, tuendelee. Haleluya.
Amen.
Wewe usijiingize kwa hiyo miungu. Haleluya.
Amen.
Usijiingize kwa hiyo miungu. Kataa hiyo miungu.
Amen.
Kuna toba hamujaifanya ya kuinamia hiyo miungu.
Amen.
Kuna wengine tumetoka dini za kuinamia miungu na hujaijitenganisha na hayo madhabahu. Ndio maana kila siku unaonanga akiinama na wewe pia unafanya nini? Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akianza kukainamia na wewe pia utafanya nini? Maana hujaijitenganisha na hayo madhabahu ya miungu. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Jitenganishe na miungu ya kuinamia, miungu ya kuchonga.
Amen.
Huyo si Mungu. Jitenganishe na hiyo miungu.
Amen.
Siku ya leo unapojitenganisha na hiyo miungu utabarikiwa, utainuliwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko wasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 6.
Hey,
Nami na warehemu maelfu elfu maelfu elfu
nami na warehemu na maelfu yangu maelfu elfu wanipendao Na kuzishika amri zangu.
maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Sema amen.
Amen.
Bwana anawarehemu wampendao. Sema amen.
Amen.
Anawahurumia watu wanaompenda. Haleluya.
Amen.
Haijalishi uliinamia, anakupenda. Unapompenda ujiondoe, anakupenda. Haleluya.
Amen.
Hata kama uliingia kwa hiyo miungu ukaikalia, ukatembea naye, ukaiweka kwa nyumba, ukaishi nayo, unapomkubali na uiache, atakurehemu. Haleluya.
Amen.
Na pia atakupenda, atatembea na wewe. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakaoondokea miungu, Bwana atawainua.
Amen.
Bwana atawapenda.
Amen.
Bwana atawarehemu.
Amen.
Bwana atatembea na wao.
Amen.
Ukiimba ataimba na wewe.
Amen.
Ukinena atanena na wewe.
Amen.
Ukiruka ataruka na wewe.
Amen.
Maana umempenda. Haleluya.
Amen.
Penda Mungu wako.
Amen.
Mwabudu Mungu wako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jitenganishe na madhabahu ya miungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumeishi kwa miungu na ndio maana wengine tunaota naye, eh? Unakaota ukienda ukabuzu, eh? Unakaota tu unakainamia kamungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu haujaisema madhabahu haya nimeyakataa kutoka leo, bado yale madhabahu unaunganishwa naye. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uko connected katika yale madhabahu, na ndio maana yataishi kuwa yanakundaisha. Haleluya.
Amen.
Unaonanga mtu akiingia kwa manchini na anunue manchini, hata akikufa watoto wanaachwa na yale manchini, maana wamekuwa katika hayo nini madhabahu. Lakini yule atakayekuwa amekataa, amejiondoa kwa yale madhabahu, yatamuondokea na anaishi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nasema hivyo kwa sababu nimeshuhudia wengi wakiunganishwa na hayo madhabahu wanakuwa sawa kwa hiyo madhabahu.
Amen.
Wakijiondoa wanaishi kwa sababu hawako kwa yale madhabahu.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe jiondoe.
Jiondoe.
Mwambie jiondoe.
Jiondoe.
Haleluya.
Amen.
Maandiko wasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 7.
Ehe.
Usilitaje bure. Usilitaje bure
Usijitaje bure jina la Bwana Mungu wako, wala Bwana maana Bwana atakuhesabia kuwa ana hatia
jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana maana Bwana atamhesabia kuwa ana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Mtu alitajaye jina lake bure. Haleluya.
Amen.
Lina maana ili jina kulitaja. Haleluya.
Amen.
Likiwa na sababu.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye kila wakati anakuapisha kwa hilo jina. Sema Mungu wangu, sema Mungu kila, sijui nani, anakuapisha kukuconnect kwa yale madhabahu ambaye maandiko wasema usilitaje jina la Mungu bure. Lakini yeye atakuingisha kwa hiyo ndio muamini. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio mtu akuamini, eh? Eh? Kwanza sisi tulikuwa tunazoea hiyo. Ndio mtu aamini. Mwambie, sema Ngai ngukira. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Sema Ngai ngukira. Eh? Ndio hiyo, ndio sasa amini kweli kenye unaongea ndio hiyo. Anakuunganisha na nini? Na madhabahu. Haleluya. Sema amen.
Usilitaje jina la Mungu bure.
Tuendelee.
Mstari wa 8.
Hey,
Ikumbuke siku ya Sabato
ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
uitakase.
Lakini leo hakuna mtu ambaye anakumbuka siku ya leo. Kuna wengine wanajiondoa kwa siku ya leo, wako kazi zao. Ikumbuke siku hii na uitakase. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliambia aliye karibu nawe, takasa hii siku.
Takasa hii siku.
Haleluya.
Amen.
Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Tuendelee.
Mstari wa 9.
Ehe.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Mstari wa 10.
Hey.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yeyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini tunapenda sana leo kuwa na wageni. Kuna wengine hawako ibada kwa sababu tunaongoja nani?
Wageni.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Eh? Eh? Kuna wengine bado tumeacha kazi, tumefungulia wengine tukawaambia nyinyi endeleeni, wacha mimi nikaabudu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yakwambia ufanye kazi siku ngapi?
6.
Ya saba. Ya saba ufanye nini? Eh? Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu ongea na huyo mwingine akwambia kama siku ya saba anafanyanga kazi. Muulize. Muulize tu. Muulize unaenda uko na biashara? Kwanza muulize uko na biashara? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaendanga kwa hiyo biashara siku ya Sunday? Bwana asifiwe.
Amen.
Si unaifunguanga na unauza, si ndio? Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaambiwa tuitakase. Siku sita fanya kazi, ya saba pumzika, lakini mgeni kwako asikuje. Siku ya Jumapili mwambie leo sitaki wageni, enda kanisani bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe mfanyikazi wako mpe nafasi aende akafanye nini? Akaombe Bwana. Lakini tumepewa mamlaka, kazi zipo, wewe enda kazi. Haleluya.
Amen.
Ng'ombe wako siku hiyo anaambiwa afunge. Anaambiwa afunge. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Watiifu wa maandiko ama wavunja maandiko? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunatii maandiko ama tunavunja maandiko? Ah, niambieni ukweli, si tuongee. Eh? Wangapi wanavunja? Wainue mkono tu. Si uinue mkono kwa sababu unavunja. Jamani, si uinue mkono tu, ni mvunja siku ya Bwana. Haleluya. Kweli ama si kweli? Bwana asifiwe. Sema amen. Kuna dhambi kubwa na ndogo. Tutaenda mbinguni aje? Haleluya. Sema amen. Na mbingu tutaenda aje? Kuna dhambi kubwa na ndogo. Ama hiyo Mungu ataelewa? Ah, leo Mungu ataelewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ah, hata wewe Mungu sasa zingine ngodo waelewa.
Eh.
Eh? Haleluya.
Amen.
Hapo sasa unajitia nguvu Mungu aelewe, si ndio? Eh? Mungu anakuambia hata mgeni.
Kwake akuje siku ambaye si ya leo, si ndio? Lakini wewe unasema hai, nakuambia wanakuja, wacha niwaongoje. Sasa hiyo sasa ndio unaacha kama umepanga ka budget tena smart yenye watakula wakifika. Sasa hiyo wewe unaongoja, uko wapi? Uko nyumbani, eh? Unasema pastor harakishanga kanisa ishe, niliwaambia wakuje saa 7. Ibada ishe haraka. Ndio uende kwa wageni. Na maandiko yanakuambia wageni wasifanye nini? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Tunatii maandiko ama tunavunja maandiko?
Tunavunja maandiko.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 11.
Hey, maana kwa siku sita
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi
Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari
na bahari na vitu na vyote vilivyomo vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
na vyote vilivyoko, ehe, akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato
Kwa hivyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
akaitakasa.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona Mungu akafanya hivyo na akatuambia tufanye hivyo, lakini hatufanyi na tunampenda. Haleluya.
Amen.
Tunampenda ama hatumpendi? Uko hapa kwa nini? Uko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu, si ni kweli?
Ndio.
Eh? Lakini uliacha umefungua ng'ombe ziko kukula na ng'ombe inaambiwa isikule. Uko hapo mbuzi mayani asubuhi. Haleluya, ulikimbia kutafutia. Jikoni ukaingia mbio kupika. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii tumbo bwana, hii tumbo itatupeleka mahali. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wataenda jehanamu kwa ajili ya hii tumbo. Hii tumbo bwana inashughulikiwa kuliko kwa kupenda Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kweli ama si kweli? Mama, si ni kweli? Chai asubuhi, kamkate nini, tumachai, haleluya. Hujakula? Oh, haleluya. Mama ako fasting, nashukuru. Sema amen.
Amen.
Wangapi wako fasting? Wangapi hawakukula asubuhi? Eh? Tuliraukia githeri asubuhi mapema sana. Wangapi waliacha hata githeri kwa jiko? Pastor malizanga isiungue. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naomba turuke twende mstari wa 21.
Eh.
Ruka twende tumalize.
Mstari wa 21.
Ehe.
Basi hao watu wakasimama mbali mbali, naye Musa akalikaribia akalikaribia lile giza kuu, giza kuu, giza kuu, giza kuu, Mungu alipokuwapo.
Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalibarikia, ehe, akalikaribia ile vita kuu, giza kuu, Mungu alipokuwapo.
Mstari wa 22.
Ehe, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ili mwenyewe nimeona ya kuwa
Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi, nimenena nanyi kutoka mbinguni.
nimenena nanyi kutoka mbinguni. Sema amen.
Amen.
Hii ni habari Mungu anaileta. Sema amen. Na hii habari Mungu anaileta kutoka mbinguni.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Na sasa tunapopewa habari ya mbinguni tunaichanganya, tunaikataa.
Amen.
Tunaona heri kufanya kile ambacho tunaona tufanye, kwa sababu mambo iko hivi. Pastor, tunaenda kuanza, unajua nyumba sijalipa, unajua sijafanya, kimbia. Lakini ujue kuna mshahara. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Acha niwaambie, pesa yenye tunafanyia ya Jumapili kazi inafanya zingine zote ziharibike. Hata zenye tulikuwa tumetafuta kwa njia nzuri kutoka on Monday ya Sunday, huenda sasa saa zingine ianze kuharibu hizi zingine zimeingia, ianze kutoa. Takasa hiyo siku na uipende. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, takasa siku ya Jumapili.
Takasa siku ya Jumapili.
Mwambie itakase, hii ndio sabato ya Bwana.
Itakase, hii ndiyo Sabato ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Hapa tupo, hii ndio sabato ambayo Bwana ametupatia.
Amen.
Tuitakase, tuipende, tuiabudu.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Lakini hapo sasa umepanga mambo kadhaa. Pastor, ibada ikiisha, hata ukisema bakini, unaona anasema, "Ah, pastor, sasa ni baki na ninakimbia, wateja wananingoja. Hii ni masaa yangu ya wateja." Haleluya.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Siwaambii msifanye kazi, si mnajua kawaida. Hata nikiwaambia tu si nitakuta umefungua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata nikiwaambia msifungue, si nikipitia hapo nitakuta mmefungua. Kuja kuja, iko hapa. Haleluya. Mwingine anachungulia kama kuna customer ako kwa nyumba. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Hii ni siku ambaye Bwana alitupatia.
Amen.
Tukubali hii siku tuiabudu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukubali hii siku tufanye kazi ya Bwana.
Amen.
Hatukatai. Mambo ni mazito, lakini Bwana atayafanya kuwa mepesi utakapomtii.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hatuna siku ya kumwabudu Mungu, ndio maana unakosa hata siku ya maombi ni gani? Wangapi tukiweka ushirika wa Friday kila siku Friday watakuwa wanakuja? Wainue mikono, weka hadi wewe utakuwa unakuja, si ndio? Uongo tu. Bwana asifiwe sana. Napenda hata wao wamesema Friday watakuwa wanakuja ushirika. Sema amen.
Amen.
Tunaweza rudisha Friday ikiwa siku ya ushirika kila Friday kuanzia saa 9, ushirika wa saa 9, saa 11 tunaenda nyumbani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Masaa 2 tu tumpatie Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lisali la tatu tunaenda nyumbani.
Bwana.
Mtakuwa tayari?
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na vile tunaendelea, ninajua ya kwamba tunaenda kufanya lunch hour. Takuwa tunazifanya kila siku lunch hour. Sema amen.
Amen.
Mahali ambapo tunaelekea lunch hour tutakuwa tunazifanya kila siku. Naishi hiyo Roho wa Mungu akiniambia niwaambie.
Amen.
Maana itakuja kufanyika.
Amen.
Mtakuwa mnaona ikifurika hapa zaidi ya Jumapili.
Amen.
Hizo lunch hours zitatoka watu wa mbali na watakuwa wakihudhuria.
Amen. Eh. Amen.
Neema ya Mungu itakuwa ikifanyika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna roho anaenda kutawala na kuna roho anaenda kushuka wa kuachilia neema yake ionekane.
Eh. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Lazima tutakaze siku za Bwana.
Eh.
Lazima tuwe na makubaliano na Bwana.
Amen.
Unapoenda katika maombi unaanza kuinuka, unaanza kubarikiwa, unaanza kuondoa mitego na laana.
Eh. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengi wetu tuko katika utumwa bado, hatujatoka.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Baba walikataa kuabudu na sisi tunakataa kuabudu.
Eh.
Walikufa wakiwa wafukara na sisi twende tukakufe tukiwa mafukara. Shindwe.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe umeokoka, badala uombee watoto wako waishi katika hiyo neema. Wenda familia kuna mtu alikuwa mganga, unakuta mtoto ameanza ule uganga, maana hujawakabidhi mbele za Bwana. Umekuwa na muda kuachilia, wanakaa vile ambavyo wanakaa, wanapotea hivyo, wanapotea, wanakuwa wabaya. Shetani ashindwe.
Ndio Mungu.
Huu ndio wakati wa kung'ang'ania watoto wako wasimame vizuri.
Amen.
Patie Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Patie Bwana sadaka makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe usikuwe mtumwa tena.
Usiwe mtumwa tena.
Mwambie usikuwe mtumwa tena.
Usikuwe mtumwa tena.
Mstari wa mwisho tunapoenda kuomba.
Amen. Mstari wa 22. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi,
Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni.
ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni.
Sema amen.
Amen.
Hii ni sauti ya Bwana kutoka Sema amen.
Mbinguni. Amen.
Si mimi nimeleta, hii ni sauti ya Mungu mwenyewe kutoka mbinguni. Anawaambia muwe na wakati wa kumtafuta na kumpenda. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauti ya Bwana akiwa mbinguni akampatia Musa sauti yake, waambie wajue nimenena nao kutoka mbinguni. Sema amen.
Amen.
Wangapi leo wanahitaji hiyo neema ya Mungu? Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanataka kujiunganisha na hiyo mbingu? Naomba hiyo roho sasa ianze kushuka kwenu. Kuna neema Mungu anataka kuachilia katika kuabudu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna neema Bwana anataka kuachilia, na hii neema nataka ishuke kwako, ubadilishiwe maisha yako yote, ubadilishiwe maisha yako. Nilikuwa na mtoto hapa aliletwa wiki hii akiwa na shida ya macho, haoni mtoto, haoni. Ikifika wakati wa masomo kufanya mtihani, mtoto macho yanamwaga machozi, hawezi akaona. Kamwambia mtoto njoo. Kati aliletwa tu nikamguza macho, vile alikuwa na uvimbe yamefura, yakawa sawa. Mama akamwangalia akamuuliza, kwani umekuwa sawa? Akamwambia mama, hata ninaona vizuri. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Alikuwa amefungwa penye haezi akaona, lakini kupitia maombi mtoto akawa sawa. Sema amen.
Amen.
Naomba leo uwe sawa mbele za Bwana.
Amen.
Shida zako zikuondokee.
Amen.
Mitego iliyotegwa ikuondokee.
Amen.
Aibu uliyewekewa ikuondokee.
Amen.
Maneno ambayo yamewekwa ndani yako yakuondokee.
Amen.
Mzigo ambao umebebeshwa ukuondokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nahitaji upate neema.
Amen.
Nahitaji upate kibali mbele ya macho ya Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo amini Bwana na Bwana anaenda kufanya mambo ya ajabu.
Amen.
Naomba usimame.
Amen.
Naishi tuingie kwa maombi. Kuna mambo Mungu anataka kukufanyia. Kuna neema Mungu anaenda kuachilia ndani yako. Kuna mambo ambayo Bwana anataka kukufanyia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen. Kuna neema Mungu anaenda kufanya na kuna mambo Mungu anataka kuyafanya. Haijalishi jinsi ambavyo unajiona na jinsi ulivyokuwa. Leo kuna mabadiliko katika maisha yako.
Amen.
Unaweza ishi katika kanisa lakini uko na madhabahu yanakuangamiza. Una nguvu, una uwezo, una upendo, kazi yako unafanya, ukipata pesa inakuwa inapeperuka. Leo tunakataa kupeperushwa kwa mali yako.
Amen.
Nataka uende mbele za Bwana kutoka leo mali yako ikuwe yako.
Amen.
Na unapopata mali, unajua wengine tunafanya kazi hata masaa ya ibada. Kwa sababu gani? Pesa zinapeperuka, tunaachwa tukiwa hatuna. Leo wacha mali yako ikuwe ni mali yako.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Inua mikono yako, nataka tumwabudu Bwana, nataka tumwabudu Bwana, nataka tumwabudu Bwana. Inua mikono yako kwa jina la Yesu. Bwana unaweza, unaweza Bwana, unaweza Jehova. Inua mikono yako mbele za Bwana, inua mikono yako, nyenyekea mbele za Mungu. Bwana anaenda kuachilia uwezo wake, anaenda kuachilia nguvu zake juu ya maisha yako. Tawala Bwana, nakuhitaji. Tawala Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, mwaminifu Jehova. Inua mikono yako. Asante kwa wema wako, fadhili zako nashukuru. Imba asante. Oh Yesu, kwa wema Za Bwana, kila mmoja mwaga moyo wako mbele za Mungu. Tubu dhambi, mwambie Bwana, usizuie maombi yangu. Mwambie Bwana jambo ambalo halitazuia. Kama kuna jambo lingezuia, lipeleke mbele za Bwana, lipeleke mbele za Bwana, lipeleke mbele za Bwana. Achilia neema yako mbele za Mungu. Rima shantarababuza.